Dakika ya 90, dakika ya
Nikawa sina cha kujitetea, nikamdanganya my dad kwa kichwa kinaniuma.
Okay, basi mimi naweza kukusaidia katika hili. Itabidi kwanza nipe namba yako. Nitatumia udokta wangu, nitajua jinsi gani ya kumwelewesha. Unaanza kusita sita tena, ina maana unataka kutengeneza tatizo lingine mbeleni.
Ah, no, dokta.
Nipe namba yako niweze kukusaidia.
Okay. 06 21.
Yote. Nimekuona ukiwa na baba yako, unafuata nini hapo hospitali?
Baba amenileta hospitali kuja kucheki afya.
Okay. Nimekuja kwa ajili ya kulipa bili ya mamake Elson. Unajua mamake Elson amelazwa hapa anaumwa. Na mamake Elson alichoma kisu. Kwa hiyo Elson alikuja kuniomba nimsaidie, mwisho wa siku kuna rufani imeingia, nimekuja kusaidia kumlipia bili yake. Okay, sawa, mimi naondoka.
Kwa Charity, ongea na mtu wako.
Hello.
Halo?
Hello, Jeba.
Halo Charity. Asiye Charity, nateseka sana. Tafadhali Charity, naomba unihurumie. Hebu nipatie anachokihitaji mimi niachiwe hapo Charity. Nakufa Charity. Afu yote sababu ni wewe Charity. Usingenifungia ndani kwako asingenikuta Charity. Charity, leo mimi nategemeana na familia yangu. Kosa langu kuamini Charity unaniingiza matatizoni. Charity. Ungeniona ungenionea huruma. Nateseka sana Charity. Msikilize jamaa, chochote anachokihitaji mpe Charity. Mimi nipo huko nimewekwa kwenye kiroba Charity. Ni aheri hata ya viazi vinapumua kuliko mimi nilivyofungwa na jamaa.
Nilikuwa nataka nitoke hapa.
Wapi?
Niko nyumbani.
Na uko nyumbani?
Yeah.
Uko na nani hapa?
Niko peke yangu, dadi yuko ndani.
Babako yuko ndani? Uko salama, unanihakikishia usalama wangu?
Niamini niko salama.
Okay, sasa chukua bajaji. Njoo moja kwa moja mpaka kwa Kawawa.
Kwa sawa.
Kwa Kawawa. Ukifika hapo, muulizie mtu yote kwa Dr. Chogi au Dr. Masai Nyeupe.
Okay.
Dakika ngapi?
Oh, sitaweza kuchukua muda sana. Dakika 15 nitakuwa hapo.
Dakika 15.
Yeah.
Haya, nakusubiri.
Okay, dokta.
Wewe ndio tunaenda.
Naenda kwa mama.
Una uhakika unakwenda huko?
Dadi, nilikwambia leo nitaenda kumsalimia mama.
Sawa, nenda kamsalimie na uhakikishe unarudi leo. Sitaki ulale huko.
Okay, dad.
Nakupa hii nafasi kwa sababu nimepata ushauri wa daktari kwamba uwe unaonana na mama yako mara kwa mara. Na hii naifanya sio hiyo chance ukiipata, sio naifanyia masiara. Ongea na mama yako vizuri, akueleweshe vizuri. Ushakuwa mtoto mkubwa. Lakini pia ukifanya masiara na hiyo chance, nia yangu bado iko pale pale, nitakuweka ndani.
Sawa.
Unielewa?
Nimekuambia?
Baada ya Manyama kucheza ananichezesha nini nini nini, kaona okay, namfinya mteja wake. Maneno kaniletea Jeba. Unielewa? Kwa hiyo ndo maana ninaye Jeba kwa ajili ya kulipwa hela yangu. Unielewa? Nahitaji hiyo pesa. Kwambia taongea.
Hiyo lako mimi nakupatia leo leo. Alafu nilikuwa nataka nikuombe kitu. Naomba msaada wako sana.
Sawa.
Nilikuwa naomba umtafute Manyama kwa hali na mali, kwa vyovyote vile. Kipigo ulichompa Jeba, kifinyo chochote kile ulichompa, naomba na yeye Manyama, yani umfanyie hivyo hivyo.
Wow. Umefika? Nimefurahi sana. Karibu. Karibu, hapa ndo kwangu.
Karibu sana. Yaani ni wakati naongea na wewe, moyo ulipoteza nidhamu wa mapigo yake. Karibu. Doti, karibu. Nimefurahi sana. Mimi nilijua utapotea bwana. Nimefurahi sana. Mimi nilipokupigia nilipokuambia vile, nikajua utapotea kwa sababu unajua madale mpya hiyo. Karibu.
Karibu.
Ah, asante dokta.
Karibu ndani.
Ah, no, nitaishia hapa hapa nje, hamna shida.
Ah, utaishia. Yaani Doti, unafika mpaka hapo unashindwa kuingia ndani, na hali ya kuwa unajua mimi sina mke. Inawezekana nimekosea labda hata kupanga vikombe ndani, ukaweza ukanisaidia.
Yeah.
Karibu ndani please.
I know dokta kwamba unaishi mwenyewe, lakini kwa leo niliona sio mbaya nikaishia hapa nje. Siku nyingine nitaingia ndani.
Sasa mbona nikupigia simu ukasema unakuja?
No, nilijua unakuja kunielekeza kama ulivyokuwa umeniambia, unataka unielekeze kuhusiana na matibabu. Ndio maana nikaona sio mbaya ukanielekeza hapa nikawahi nyumbani.